Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Karibu sana katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani, nikiendelea kuungana nawe sako kwa bako kukujuza yale yote ya kimichezo yaliyojiri. Niseme shukrani sana kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa ambazo tunaendelea kukujuza. Kubwa zaidi ni kuhusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kupangwa katika kundi D. Sasa mabosi wa Simba wamelichungulia kundi D lililopangwa timu yao katika mechi ya michuano ya kombe la shirikisho Afrika sambamba na ratiba ya mechi zao za fasta, wakaifanyia tathmini haraka na kupata matumaini kuwa watapenya hadi robo fainali. Sio hatua hiyo kwa jinsi walivyopania msimu huu kimataifa, wanaamini watafika mbali zaidi. Kundi hilo mbali na Simba lina timu nyingine tatu ambapo ni RS Berkane Morocco, ambapo yupo Clatous Chota Chama na ASEC Mimosas ambayo ni Ivory Coast pamoja na US Gendarmerie Nationale ya Nigeria. Mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Mulamu Ghambi alizungumza nasi na kutuambia kwamba kundi lao lilivyo na uzoefu walionao hawana pressure yoyote na imani yao ni kufika mbali baada ya malengo katika ligi ya mabingwa Afrika msimu huu kutotimia. Berkane ambao ni RS Berkane pamoja na ASEC ni timu ambazo tunazifahamu vema, ingawa kidogo hawa Gendarmerie hatuna taarifa zao za kutosha, ila kwa ukubwa na uzoefu wa Simba sidhani kama hilo ni tatizo sana. Naamini tuna nafasi kubwa ya kuingia katika hatua ya robo fainali, alisikika akisema kiongozi huyo wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. ASEC walikuwa tishio zamani, lakini kwa sasa wachezaji wengi wazuri wa Afrika Magharibi wanakimbilia Ulaya, hivyo klabu zao hazina wachezaji bora kiasi hicho ukilinganisha na kikosi cha Simba Sport Club pamoja na RS Berkane. Sio tishio sana na tunaweza kupata matokeo mazuri dhidi yao. Ghambi ameweza kusema kwamba changamoto iliyopo mbele yao ni suala la usafiri na taratibu za kuingia katika nchi ambazo timu zilizopo kundi hilo zinatoka, lakini na ana uhakika haiwezi kuwa shida kwao. Hizo nchi zote usafiri ni wa kwenda huko ni wa ndege, na ukiunganisha ambapo safari ya kwenda inaweza kuwa hata siku 2 au 3, hivyo kuna uwezekano mkubwa tukalazimika kutumia usafiri wa ndege ya kukodi, kwani kuna muda mfupi kutoka nchi moja hadi kwenda nchi nyingine. Ivory Coast tutakapoenda kucheza na ASEC kwa mfano, tushawahi kwenda, ni nchi ambayo ina changamoto kubwa katika masuala ya utaratibu, na hata Niger naamini iko hivyo. Lakini kama ambavyo nimesema awali kwamba Simba Sport Club ni timu kubwa na inafahamu hilo na haliwezi kuwasumbua kuhusiana na hicho ambacho kinahusiana na masuala ya kiusafiri. Kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa baada ya draw ya juzi, Simba itaanzia nyumbani ikivaa ASEC Mimosas Februari 13 mwakani, na siku chache baadaye itafuata Gendarmerie, mchezo utakaochezwa kati ya Februari 18 na 19, lakini Februari 25 hadi Februari 26 Simba itacheza tena ugenini dhidi ya RS Berkane watakaorudiana nao jijini Dar es Salaam kati ya mechi Machi 11 hadi 12, kisha itakwenda Abidjan kurudiana na ASEC Mimosas kati ya Machi 18 hadi 19, lakini wekundu wa Msimbazi Simba hao watakamilisha ratiba kati ya Aprili 1 na 2 nyumbani kucheza na US Gendarmerie. Ghambi ameweza kusema kwamba wamepanga kuhakikisha Simba inapata ushindi katika mechi mbili za mwanzo, kwani hizo zitaweka katika nafasi nzuri ya kutinga hatua ya robo fainali. Siku zote mechi mbili za kwanza za makundi ndizo zinaamua kama unaenda robo fainali au hauendi. Hata msimu uliopita mechi mbili za mwanzo ndizo zilichangia kutufanya tuingie katika hatua ya makundi. Kwa maana hiyo, tukishinda nyumbani dhidi ya ASEC na kisha ugenini dhidi ya Gendarmerie tutakuwa katika nafasi nzuri ukizingatia mechi mbili, lakini pia zitakazofuata zitakuwa dhidi ya RS Berkane nyumbani pamoja na ugenini, aliweza kusema Ghambi. Ni mara ya kwanza kwa Simba kukutana na RS Berkane pamoja na Gendarmerie, lakini imekutana na ASEC Mimosas pamoja katika makundi ya ligi ya mabingwa Afrika 2003 ambapo Simba iliweza kutoka na ushindi wa bao 1-0 Nyumbani, lakini ugenini ikapoteza dhidi ya mabao 4-3, na hiyo ndio rekodi ambayo Simba wako nayo katika michezo hiyo. Kwa hiyo Simba sasa wanaendelea kujiandaa na kujinoa katika hatua hiyo na katika kundi hilo ambalo wapo kwa sasa kwa ajili ya kukabiliana na kile ambacho wanapaswa kukabiliana nacho katika kuweka kilicho bora zaidi na kuleta matokeo ambayo yatakuwa ni sahihi zaidi. Endelea kututazama na kutufuatilia kwa ajili ya kuzipokea taarifa ambazo tunaendelea kujuza na kukufahamisha. Cha msingi fanya kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kubonyeza alama kengele ili kuzipokea taarifa zetu kwa uharaka zaidi.